Asante Tumaini Television kwa kuweza kuniamini kupitia kipindi hichi cha Jambo Rafiki kinanileta mimi Sostenes Chuma katika mitaa, na lengo ni kwenda kuwaona maswaiba wangu, kwenda kuwaona watu mbalimbali, changamoto zao katika kila eneo ambalo wamekuwa wakiishi. Na leo Jambo Rafiki kwa mara ya kwanza kabisa, mtazamaji, inakujia kutoka hapa nilipo ni Vingunguti. Itakuwa sio neno geni sana kulisikia katika mkoa huu wa Dar es Salaam, katika wilaya hii ya Ilala. Leo Jambo Rafiki Sauti ya Mtaa imeona basi ianzie katika makazi ambapo yanapatikana. Kuna sehemu wanaosema kwamba hapa panapatikana aina nyingi sana ya mifugo ambayo imekuwa ikiuzwa. Kama unaona mtaani kwako huko Dar es Salaam hii unaweza kupata nyama, basi inapatikana hapa Vingunguti. Hivyo basi Jambo Rafiki siku hii ya leo, mtazamaji, inakwenda kuanza hapa Vingunguti, na hapa tunakwenda kuangalia nini Vingunguti? Hapa tunakwenda kuangalia lifestyle, maisha wanaoishi wakazi wa Vingunguti, lakini pia tutakwenda kusikia wananchi wana mitazamo gani kupitia hapa Vingunguti. Tutaweza kuona biashara zao na kila kitu kinachopatikana hapa. Nikusii tu mtazamaji, endelea kukaa na mimi. Mimi ni sauti ya wasiokuwa na sauti, na leo nazungumza na wakazi mbalimbali wa Vingunguti kuweza kujua upekee unaopatikana mahali hapa Vingunguti. Karibu sana, nikusii uendelee kuwa nami Sostenes Chuma. Karibu sana.
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
Kama nilivyokuwa kuambia hapo awali, niko Vingunguti na sasa ninakwenda kupiga story na wadau mbalimbali ambao nitaweza kuwaona, na kama unavyoona huu ndio upekee wa Vingunguti. Tunaona mbuzi wamekaa wametulia, na hawana shida yoyote. Sijajua sasa hawa wana utaratibu gani, mbona hawakimbia, hawafanyi nini? Basi yote kwa yote nakwenda kupiga story, naenda kupiga story na wanangu ambao wanawakuta maeneo haya Vingunguti, wataweza kupiga story mbili tatu. Hii ni Jambo Rafiki Sauti ya Mtaa. Hii ni Jambo Rafiki Sauti ya Mtaa namna hiyo. Bwana wazee vipi? Inakuwaje kabisa? Kama kaa harakati mishe. Tumlete wangapi hapa, mlete mzungu na wangapi mwananchi hapa? Wote wananchi. Hamna mtu amlete mzungu hapa. Bwana, huu ndio upekee wa Vingunguti, na hapa nimekutana na maswaiba wangu washikaji wazee hapa. Tunataka tupige stori mbili tatu tuweze kufahamu upekee wa Vingunguti. Labda samahani, jitambulishe, unaitwa nani? Sorry, sogea kidogo hapa.
Goroko.
Goroko. Kwa nini Goroko?
Yaani ndio biashara zangu wameniteua kwa Goroko. Mkazi wa Kongwa, wilaya ya Dodoma.
Bwana, nimekutana na mgogo hapa, si ndio? Bila shaka. Mzee, sasa hivi Vingunguti, kwa nini neno Vingunguti? Unaweza ukafahamu kidogo historia kwa nini paliitwa Vingunguti?
Yaani mara nyingi Vingunguti imekuja, historia yake ilikuwa miembe, mbuzi mbuzi mpaka imekuja Vingunguti.
Bwana, nyie mnajishughulisha na biashara hapa ya kuuza mifugo na naona hapa mbuzi wamejaa kutosha. Sasa hawa mbuzi mnawalisha nini? Cha kwanza swali watu wengi wamekuwa wakijiuliza sana kwamba bwana mbuzi wa Vingunguti bwana labda wa mchongo wanakula saa ngapi, muda wote wamekaa tu juani namna gani vipi? Hii imekaaje kaje?
Hii imekaa vipi? Hawa mbuzi huwa tunawatoa hapa asubuhi, jioni ndo wanakwenda kula. Kuna sehemu maalum za majani.
Aha, kumbe kuna muda ikifika jioni mnakwenda kuwalisha.
Kuna muda ukifika jioni lazima waende wakale. Kwa sababu tungekuwa wakufuga tunawatoa asubuhi tunawapeleka wachungani. Kwa kuwa wa biashara huwa tunawatoa asubuhi, jioni muda wa saa 10 wanaenda kuchunga mpaka kesho tena muda kama huu.
Sawa sawa. Changamoto gani? Tupige story na wengine. Mnapata changamoto gani hapa katika swala lenu hili la biashara ya mifugo ya mbuzi hapa? Kuna changamoto gani labda kupitia kipindi cha Jambo Rafiki Sauti ya Mtaa mnaweza mkawasilisha changamoto zenu walau mamlaka husika zinazowasikia basi ziweze kufanyia kazi?
Changamoto bwana kubwa katika maeneo yetu haya ambayo tunafanya biashara kidogo, kutokana na mabadiliko ya miundombinu imekuwa kidogo kama tuna changamoto. Je, daraja likiisha hili hatuna sehemu ya kwenda, lakini tumetoa taarifa serikalini na pamoja na kuwasilisha maombi yetu kwa diwani, diwani kapeleka ngazi za juu, tunafanyiwa kazi ili serikali nayo tufikirie na ituwaze kwamba sisi tupo tunahitaji sehemu ya kufanyia biashara badala ya hapa.
Asante sana. Basi hao ni wanangu maeneo ya Vingunguti hapa. Kama ulivyokwisha kusikia wanavyosema ni kwamba ujenzi wa SGR unaendelea hapa, kwa hiyo wanawaza kesho yao itakuwaje endapo hapa barabara itakamilika na reli itaanza kupita. Kwa hiyo inawezekana wasipate sehemu ya kuuzia biashara zao.
Kwa hiyo basi wanaiomba serikali kama ikiwezekana basi waweze kuwatafutia eneo mbadala wa kuweza kujishughulisha na mambo yao. Mimi nimemaliza kutoka hapa, bado naendelea kuitafuta Vingunguti, na hapa nilikuwa na wanangu hapa wazee wa mbuzi. Nawashukuru sana wazee, tuko pamoja sana. Baridi sana, haina noma, haina noma, baridi sana. Oya, mlete mzungu Mayere. Haya, haina noma. Basi tunaendelea kuigusa Vingunguti.
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
Mtazamaji wa Tumaini TV, hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa, na mimi Sostenes Chuma bado naendelea kusalia katika maeneo ya Vingunguti, maeneo ambayo kuna upekee wa kila aina. Sasa kuna kitu nimekiona kidogo. Hii ni Jambo Rafiki, tunasalimia kila rafiki tunayemuona. Tunashuhudia kuna madhara kidogo ya ujenzi, mambo ya kuna ujenzi, mambo ambayo yamebomolewa. Bwana, hii ni Vingunguti. Mpiga picha ndugu yangu Alois, unaweza ukaichukua uione uhalisia wa Vingunguti kama unavyoona. Nyumba za Vingunguti zina upekee kweli kweli. Nyumba zimebanana, lakini yote kwa yote tunaishi na Jambo Rafiki. Nafika na kuta wanangu hapa wakiwa wanawajibika. Bwana, mambo vipi mzee?
Mambo poa brother, kama kawaida.
Kama kawa. Unaitwa nani mwanao?
Mimi naitwa Shabani.
Shabani. Shabani, vipi kinachoendelea hapa? Mara nimekuta kuna beba tofali nini, au upo kwenye riziki za kila siku ama kuna jambo jingine?
Ni mambo ya maendeleo, jambo la kwanza.
Ndio.
La pili, tunaona flyover, naona itapita upande huu, naona na sisi tumepata kiajira fulani hapa, tunaendelea na mambo ya kutafuta riziki.
Ndio. Okay. Mambo kutafuta riziki, lakini wewe sio muhusika wa ile eneo ambalo limeweza kubomolewa.
Wenyewe washachukua hela.
Watu washachukua hela yao. Kwa hiyo hakuna mtu kulalamika bwana.
Washachukua hela. Hamna, kwa ungekuwa na lalamiko sasa ungekuta vibunge bunge vya watu kibao.
Au sio? Bwana, huu ndio uzuri wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Rais Samia Suluhu Hassan. Kama unavyoona wakazi wa Vingunguti hawana hiana kabisa, kwa sababu umeona watu wanahamishwa kwa ajili ya kupisha maendeleo tu. Hili ni jambo mzuri. Bwana, vipi ndugu yangu?
Bwana poa, mambo vipi?
Swali, unaitwa nani ndugu yangu?
Bwana mimi naitwa Said Omari.
Fred Omari. Fred, vipi wewe? Una familia?
Familia ninayo kubwa sana.
Riziki yako hapa ukifanya hivi kwa siku labda unakuwa umepata shilingi ngapi labda?
Yaani maximum kwa siku hapa 15 sikosi.
15,000 ukosi.
Ndio.
Na hii ni wastani wa kila siku.
Hii daily yani.
Hii daily unawasha Vingunguti na maji.
Sababu Vingunguti na maji.
Unawashaurije vijana ambao wanataka kujishughulisha, wapo tu wamekaa nyumbani nini Wakati wewe unapambana namna hiyo vipi?
Ni wavivu. Ni wavivu. Ni wavivu. Alafu ni vijana bado wadogo lakini ni wavivu sana. Wavivu wa kutafuta.
Wavivu sana.
Kutokana na nini? Wamejishughulisha sana katika vilevi, hasa pombe kali, madawa ya kulevya na mabangi. Sasa ukivuta ile ukikaa umekaa umejiachia. Huwezi kutoka jasho, mtu ana mwezi mzima hajai kutoka jasho hata siku moja.
Umejiachia au sio? Hai bwana, huyo ndugu yangu akiweza kuwasii vijana wale ambao wanataka kujituma, ukitazama yeye umri wake bado anapambana. Endelea mwanangu na kazi. Kwa nikusaidie kidogo.
Safi sana.
Kusaidie, tunapeleka wapi sasa hii? Kwa toroli. Bwana, niko na wanangu wa Vingunguti. Tunaliamsha kweli kweli hapa, tunahakikisha kwamba bwana mtanipasulia sasa na mimi hata kidogo sipati.
Eh?
Ukiendelea utapata.
Mpaka saa ngapi sasa?
Mwanangu hadi saa 10.
Mpaka saa 10. Kwa hiyo yote haya inabidi aishi hapa.
Saa 10.
Wazee.
Hawezi kuisha kwa sababu inajiletwa kila siku.
Dada, habari yako? Mzima wewe? Ngoja nije nikusalimie basi kidogo. Nakusalimia hivyo hivyo ulivyo. Aya. Mtazamaji, hili Jambo Rafiki, sauti ya mtaa, nakutana na mrembo, ndo naamka nini?
Eh,
Au sio? Pole na majukumu.
asante.
Unazungumziaje upekee wa Vingunguti?
Upekee wa Vingunguti mzuri, tunaishi vizuri.
Ndio. Unaitwa nani kwanza kusema?
Naitwa Placidia Patrick Lukinja.
Prasdia, jina la mdogo wangu hilo.
Umeona eh?
Unafanana sana mdogo wangu. Prasdia, endelea kuizungumzia Vingunguti.
Vingunguti mandhari yake kama unavyoiona, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tumeamka salama, tunaendelea salama.
Ndio. Nimeona hapa kuna ujenzi unaendelea, ni mkazi wa hapa bila shaka.
Ndiyo.
Vipi pesa kidogo nyewe hajawapitia au nyewe huko hamgusu?
Sisi hatuguswi. Sisi hatuguswi na pesa hatujapata, kama mnavyoviona hivi vifusi tumechukua, atakayejitokeza kununua yeye anunue.
Ananunua. Kifusi mnauzaje?
Kifusi tunanunua, tunauza 30,000 kulingana na yeye mwenyewe atakavyohitaji.
Okay.
Mteja akifika haya.
Bwana, huyu ni Prasdia, nimemkuta hapa akifanya shughuli zake na ametupa ushirikiano mzuri. Hii ni Jambo Rafiki, sauti ya mtaa. Tunasikiliza tu mtaani kinajiri nini, lakini pia hebu wape salamu watu kidogo ambao umewamisi kupitia Jambo Rafiki waweze kuziwasilisha.
Mimi nimehamisi sana watu wa Njombe.
Watu wa Njombe.
Watu wa Njombe nimehamisi sana pale Kifanya pale.
Njombe, wewe ni mtu wa,
Mtu wa Njombe mbena mmoja.
hebu wape hai kwa Kibena.
Yaani nivakumbwie bala. Yaani nikumbwe mbali nitsanganyiwe.
Bwana, watu wa Njombe, huyo ni Prasdia, anawasalimu kupitia Jambo Rafiki na Kupitia kisimbuzi cha Azam TV channel namba 470, watu wa Njombe pokeeni salamu kutoka kwa Prasdia. Hii ni Vingunguti, bado tunaendelea kusalia nyuma ya kamera, anaitwa Arois, tukiendelea kupita katika mitaa mbalimbali kuweza kujua Vingunguti kunani. Namna hiyo, twenzetu mwanangu, twenzetu mwanangu, twenzetu, njoo tuwahoji watu, njoo.
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
Mtazamaji wa Tumaini TV, bado tunaendelea kutembelea maeneo mbalimbali ya Vingunguti, na hapa nipo kwenye sehemu ambapo kidogo ina changamoto sana. Huku kwangu kama unaelekea Buguruni, lakini kushoto kwangu huku ni kama unaelekea airport, na kama unavyoona Vingunguti kumechangamka kweli kweli, bado pilika pilika zipo za kutosha. Naenda kuwasalimia wana, naenda kuwasalimia wana. Oya, vipi? Kama kawa? Naenda kusalimia wana niweze kujua. Aha. Tana na wana, ngoja niwahoji wanangu hapa. E bwana, vipi wazee? Kama kawa inakuwaje? Shwari. Habari za Vingunguti? Mbona mambo mmekaa kinyonge sana vipi? Au mambo hayaeleweki leo?
Safi tu. Hivyo hivyo tutafanyaje? Hivyo hivyo tutafanyaje?
Au sio? Bwana, hii ni Vingunguti, mimi naitembelea kwa mara ya kwanza leo. Nataka nifahamu upekee wa Vingunguti ni kitu gani haswa ambacho kinapatikana Vingunguti, ambapo mahali pengine popote pale huwezi kukipata pasipo Vingunguti.
Huku nyama kama zote yani.
Nyama bei gani hivi huku mwanao?
Huku 5,000. Muda mwingine tunasemaga nyama kama kimfano zimelewa tunanuaga mpaka 4,500.
Acha bwana.
Fungu mpaka buku huku. Tunakula
Masaa 24 nyama hivyo.
masaa 24 nyama kibao sana.
Na changamoto zinazoikumba Vingunguti hapa ni zipi?
Huku mtaa wetu huku shida sana huku. Michafu sana, tunaona mitaro kama hii, mitaro yenyewe midogo tu.
Au sio?
Kama hapo kuna changamoto ya barabara hapo, watu wanatembea kweli, yani zinatembea hapo.
Unapomaanisha kutembea nini yani?
Yaani pikipiki zinakimbia hapo hatari, na magari hapo muda wote wanapata ajali hapo.
Ajali zinatokea sana mara kwa mara.
Zinatokea sana.
Okay. Unaitwa nani?
Madereva daladala, Juma Muhammad.
Unaitwa nani? Juma Muhammad. Bwana, Vingunguti kunasemekana kwamba hata wanetu wa Panyarodi hawa kama namna gani vipi, asilimia kubwa kubwa wanatokea pande hizi. Je, kuna ukweli katika hili?
Hamna. Sasa hivi kidogo wamepungua pungua.
Ila walikuwepo.
Walikuwepo. Sasa hivi wamepungua pungua kidogo.
Unafikiri shida ni nini brother? Unaitwa nani hapa?
Baba, mimi naitwa Chuma.
Unaitwa Chuma? Bwana, nimekutana na waji na njoo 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 tupige picha. Sisi simama kidogo bwana. Simama ndugu yangu. Bwana, huyu naye anaitwa Chuma na mimi naitwa Chuma. Kama mnavyoona utofauti wetu ni kwamba mimi nimenyoa panki Huyu kanyoa uduku, ila anaitwa Chuma.
Mimi nimenyoa uduku.
Ndio tabia zetu au sio? Chuma, mambo vipi lakini?
Show kali kama kawaida.
Shoka shosho au sio? Bwana, hebu niambie changamoto za wizi wizi nini zinasababishwa na nini? Unafikiri kwa nini vijana hawataki kufanya kazi, wanakuwa na mambo kujishughulisha na masuala ya wizi wizi? Vipi imekaaje?
Ugumu wa maisha ndo unasababisha yote hayo, kwa sababu ajira hamna, watu wanajishughulisha katika namna tofauti tofauti.
Ndio.
Kwa hiyo kama ukikosa shughuli za kufanya, lazima upige kidogo ngunju, maisha yaende.
Au sio? Hayo ni maoni ya Chuma. Wewe mtazamaji unasemaje kupitia Jambo Rafiki Sauti ya Mtaa, na leo tunamulika mitaa ya Vingunguti. Haya ni maoni ya baadhi ya wanangu bwana, mimi nawashukuru sana, mmetisha sana wanangu, au sio bwana? Namna hiyo. Oya wazee, pamoja sana. Tunaendelea kuchukua maoni mbalimbali na sisi jukumu letu ni kuwasilisha tu maoni yao, lakini wenye mamlaka husika basi wataweza kuzichukua changamoto hizi na kuweza kuzifanyia kazi. Mimi ni Sostenes Chuma, na hii ni Jambo Rafiki Sauti ya Mtaa, na mimi ni sauti ya wasiokuwa na sauti. Tuendelee, bado tuko Vingunguti, tuendelee kuperuzi kile ambacho kinaendelea maeneo haya. Bado nazunguka, niko na Arois Mtanga nyuma ya kamera, tukihakikisha kwamba tunakupa content zile muhimu ambazo zinapatikana huku kwetu. Oya, huku ndio uswahilini kwetu Vingunguti. Kwa hiyo tuna enjoy, tunasalimia wana kupitia Jambo Rafiki namna hiyo tunaendelea.
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
Mtazamaji wa Tumaini TV, bado tunaendelea, bado nipo maeneo ya Vingunguti na sasa nimefika eneo ambalo wanapatikana wafanyabiashara wengi, mama ntilie, wanangu wa kuuza nyama, lakini pale mbele pale ndo Vingunguti yenyewe kabisa. Hapa ndo mizigo ya nyama nini inakuwaga inatoka mahali hapa. Unaona kule cameraman wangu atakuwa anakuonesha kule. Tunapiga, bado tunaendelea kupiga story na sasa tunaingia kidogo tuangalie biashara za wanangu makabwera wenzetu ambao tunaishi huku Vingunguti, maisha yetu ambao tumeyazoea. Kwa hiyo tuendelee kupiga story. Oya, ni aje, ni aje, ni aje? Wana vipi? Kidogo hapo mwanangu. Odi, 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 odi. Odi, odi. Habari jamani? Kwema kabisa. Sasa hapa naweza mkaniruhusu nikae kidogo? Tupige sawa, weka supu basi. Kwani shilingi ngapi supu hiyo? Eh? Tuweke na supu. Supu bei gani? Ah, niwekee supu basi hapo. Bwana, hii ni Vingunguti na tuko na mama hapa. Baada ya kuzunguka na mimi nataka nionje utamu wa supu ya Vingunguti. Kwa hiyo napakuliwa hapa. Mama, unaitwa nani lakini jina lako? Alafu mbona unanipa mgongo? Ah, namna hiyo. Napakuliwa supu ya buku. Kazi na dawa. Kazi na dawa. Kazi na dawa. Na mkono mtupu wa ulambwi. Usiweke nyingi sana. Usiweke nyingi sana kidogo. Tupige story basi kidogo. Dada, unaitwa nani?
Naitwa Miriam.
Miriam. Na mama?
Mama Ima.
Mama Ima. Ah, Mama Ima. Bwana, niko na Mama Ima pamoja na Miriam na hapa nimepewa supu. Ona vikolombwezo kidogo jamaa. Nimepewa supu ya Vingunguti na mimi leo naonja raza. Mama Ima. Mama Ima. Kwa nini mnaweka supu siku hizi inawekwa na vitunguu nini? Hii inasaidia nini?
Inanogesha.
Inanogesha? Ah, okay. Sawa. Mama Ima, mmekuwa mkifanya biashara hapa kwa muda gani?
Mimi nina miaka mingi.
Una miaka mingi. Hebu geukia hivi kidogo basi cameraman aweze kuona. Una miaka mingapi takriban?
Sio 5, sio 10, hata sikumbuki.
Ukumbuke. Changamoto ya hapa nini kikubwa sana katika biashara yako?
Mazingira.
Mazingira ya kufanya biashara ni magumu, mnasumbuliwa ama imekuwaje?
Ah, kusumbuliwa bado. Ila tunaona mwenyewe mazingira yenyewe. Mvua ikinyesha ndo kama hivi.
Okay. Na hakuna mpango labda wa serikali labda kuwajengea soko hapa, labda kuweka bati ama nini, hiyo imekaaje?
Hilo wanaliongea, sasa utekelezaji ndo bado.
Utekelezaji unakuwa bado ni mgumu. Mama Ima, lakini nimekuona kibanda chako wewe kipo karibu sana na barabara. Hauoni kwamba hii inakuletea shida ama na madhara wakina Ima wale kufanya biashara karibu na eneo la barabara? Hii unaionaje baba?
Hii mafanya biashara
Kufanya biashara karibu na barabara. Hii unaionaje? Haiwezi kuwa kwa madhara wakati kuna kina Ima wanakutegemea.
Sasa madhara yapo, tutafanyaje? Na hapo ndo sema kupata riziki. Inabidi tukomaa hivyo hivyo.
Bwana huyo ni Mama Ima akiweza kutoa changamoto zake na kueleza kwamba kipindi cha mvua wanapata changamoto sana, kwa sababu kama unavyoona kameramani atakuonesha hapo, miamvuli imekuwa haitoshi. Kwa hiyo wanaiomba mamlaka husika basi wanaoshughulika na masuala haya basi walau waweze kuwawekea walau bati ili waweze kufanya biashara katika mazingira mazuri. Bwana kameramani, wewe shughuli unayo, endelea kushuti, mimi ndo nakula. Maima, chumvi iko wapi?
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
Hii ni Jambo Rafiki, Sauti ya Mtaa. Nimemalizana na Mama Ima hapa na nimeshamaliza kupata supu yangu nzuri. Naelekea kuwasalimu wadau wengine ili waweze kuona, tuweze kuona Vingunguti, upekee wa Vingunguti nini kinapatikana mahali yao. Mwanangu nifuate huko tukawasalimie wadau. Tuwasalimie wadau. Oh, namna hiyo. Oya we, inakuwaje mzee? Kama kawa. Harakati. Hebu nikatie hapo kwamba ya buku hapo. Bwana, bado niko Vingunguti na niko na mwanangu hapa, nimekuja kupata nyama. Huwezi kuja Vingunguti uondoke bila kupata nyama. Kwa hiyo bwana, hii ni nyama za aina gani? Ni mapande, manini, sijui kuna wengine wanaitaga mapupu, manini. Hebu ielezee kidogo.
Hizi ni steki za ng'ombe.
Unaitwa nani? Jitambulishe kwanza jina lako.
Kwa jina ni Emmanuel Daudi.
Emmanuel Daudi. Bwana Emmanuel, hizi ni steki za Wana steki za ng'ombe.
ng'ombe hizi.
Na steki za ng'ombe unaanza kuuza kuanzia muda gani mpaka muda gani mwana? Kuanzia
Saa 2 asubuhi mwisho saa 4.
Mpaka saa 4. Shift imebadilika. Wa Vingunguti. Safi. Wateja, asilimia kubwa ya wateja wanakuwepo muda gani na muda gani?
Hapa si masaa 24, kwa hiyo masaa yote wateja wapo tu.
Bwana hiyo, wewe unaosema kazi hamna za kufanya, kazi zipo. Umeambiwa hapa masaa 24, watu wanakula nyama. Kwa hiyo ni uzembe wako tu. Nyama kama na nyama ni kazi ya kwenda. Vipi changamoto bwana Ima zinazo kukumba hapa? Kuna changamoto gani mkiwa kwa niaba ya watu wenzako mnaochoma nyama mahali hapo?
Changamoto. Changamoto zipo siku zote kwenye kazi yote, haikosaki changamoto.
Ipi kubwa, ipi kubwa?
Changamoto. Tendea kazi vyenyewe ni changamoto pia maeneo.
Maeneo. Na hapa kwa siku mnalipa ushuru ama ikoje hiyo?
Tunalipa tu ushuru wa usafi, si unajua?
Ushuru ambao ni shilingi ngapi?
500 sasa hivi.
Ni 500.
Kila jiko 500, kuna vimeza meza hivi vibanda 500, wote wanalipa 500 500.
Au sio? Unawaambiaje vijana ambao wamekuwa wajishughulishi na wamekuwa wakikaa tu nyumbani, lakini wewe unapambana kama unavyosema hapa, wateja wapo masaa 24, nini unawashauri kitu gani?
Kazi zipo, waje wapambane.
Au sio?
Machinjioni hapa kazi kama kawaida zipo, haziishi.
Yaani huwezi kukosa kazi. Kwa mtu anayesema ana ajira, huyo ni mvivu.
Mbolea zipo mle ndani. Unaweza ukakusanya zikakauka ukauza, gari inakuja hapa wanachukua mbolea watu.
Mbolea kumbe unaweza ukabeba tu mbolea ukazikusanya zile ukaenda ukauza.
Kama.
Bwana, umesikia, ichukue hiyo. Kuna kama ulikuwa hujui fursa za ajira ndio hiyo. Kuna kazi tu ya kuchukua kile kinyesi kile cha ng'ombe kile, unakikausha, unaenda kuuza, unapata hela. Bwana, jiongeze. Hii ni Jambo Rafiki, Sauti ya Mtaa. Huyo ndo Bwana Ima, namalizana naye hivyo akiwa na tu shauri kwamba hapa Vingunguti kazi zipo, yaani kazi hazijawahi kuisha kabisa, zipo. Oh.
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
Nakushukuru sana Bwana Ima. Bado nipo maeneo ya Vingunguti na hapa ni eneo ambalo wafanyabiashara mbalimbali wakiendelea kufanya biashara zao. Kwa hapa natoka naenda tena kukuonesha upekee wa Vingunguti sehemu nyingine. Endelea kusalia nami. Mimi ni Sostenes Chuma, sauti ya wasokoa na sauti. Karibu.
Jambo Rafiki.
Sauti ya Mtaa.
Bwana, kama nilivyokuambia, nilivyoachana na Dani pale, bado nasalia maeneo ya Vingunguti na hapa nakutana na mwanangu mmoja. Wewe unaitwa nani mwanangu?
Juma Shabani Mustafa.
Kwangu akaza sauti basi.
Naitwa Juma Shabani Mustafa Yusuf.
Namna hiyo, namna hiyo. Juma Shabani, wewe ni mkazi wa wapi?
Mkazi wa Tabata kule Msimbazi pabu kwa mbele.
Msimbazi Pabu.
Manyara, sasa hivi anapaita Manyara.
Wanapaita Manyara. Bwana Juma, wakati tunapita pita katika kipindi cha Jambo Rafiki, Juma bwana aliweza kutuaminisha kwamba yeye bwana ni msanii. Na sisi kwa sababu ni kipindi cha Jambo Rafiki Sauti ya Mtaa, tunamulika kila mahali na tukiona watu wana kipaji basi tunakuwa tuna Juma, tupe laza kidogo tukuone kama msanii kweli aliyomo yamo.
Haya.
Hebu tupe kidogo. Tupe kidogo.
Wendo langu jina, wangu jina, langu jina, wangu jina, langu jina, mami lo. Kwenye mapenzi, so miwani ya renzi, nikumilikishe benzi, wendo kipenzi mami lo. Wendo langu jina, wangu jina, langu jina, wangu jina, mami lo. Kwenye mapenzi nani kabako. Kitandani tunapigana na mito, uwala somiko, uwendo mamito, uwendo babito. Wendo mrembo, wendo mrembo, wendo mrembo. Kushinda wauza urembo, wauza urembo, wauza urembo, wauza urembo.
Umetisha sana Juma mwanangu. Asante sana mwanangu Juma. Mtazamaji wa Tumaini TV, ni Jambo Rafiki. Jambo Rafiki inafikia tamati na tamati hii inafikia kutoka hapa darajani kabisa mpakani mwa Tabata na Vingunguti. Jambo Rafiki katika nusu saa hii imekupitisha katika mambo mbalimbali. Tumeweza kusikia kero, tumeweza kusikia maoni, lakini pia tumeweza kutambua lifestyle. Hii ni Jambo Rafiki ambayo itakuwa inakujia hapa Tumaini TV kupitia kisimbuzi cha Azam TV channel 470 na mimi Sostenes Chuma nitakuwa nikikupitisha katika mitaa mbalimbali kuweza kuonesha Upekee walionao watu wa Dar es Salaam na mikoa mingine tukifanikiwa kufika huko. Rangu jina ni Sostenes Chuma ama sauti ya wasiokuwa na sauti. Nyuma ya kamera alikuwepo director wangu ni Alois Mtanga. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri kwa sasa.